Alimul ghaibi wa shahada, anamtuma askari wake, anaambia unaona, unaona Yusufu katupwa kwenye shimo. Ngua spidi zako unazozijua zote, nenda mbio ukamdake Yusuf kabla hajatua chini na kabla wale nyoka hawajamuwahi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل، أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب. Nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuihusia nafsi yangu, tumuogopeni Allah Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda waja anawatumia mmoja apate kuwakumbusha. Lakini si nia yangu kwamba nimekuja kukukumbusheni kwa sababu mmeghafilika. Mwenyezi Mungu namuomba aniepushie katika dhana za kuwadhania wenzi wake dhana mbaya. Kiwaona hao wanaoitwa radhiallahu ta'ala anhu walitengezwa na Bwana Mtume katika jalsa kama hizi, vikao vya kheri. Na ukiona umeafikiwa kukaa vikao hivi, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kabla sijaanza mada niloipanga leo, maanake mbele yangu kuna mada mbili, nilikuwa nataka tuzungumzie man huwa Allah, ni nani Allah? Allah ni nani? Nguvu zake ziko wapi? Laqad nasina quwwatu rabbaniya, kwa sababu tumezisahau sana nguvu za Mola wetu mlezi, jabbaru samawati sab'i wal ardh mithlahun, mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Kibriyatuhu, jeuri yake na kiburi chake, taumu fi samawati, kimeenea mbinguni. Fahuwa maliku alladhi arsala almalaku ila almaliki liyakhudha ruha almaliki man maliki baina dhalika huwa Allah. Laqad nasina quwwatu rabbaniya, man huwa Allah, ni nani Allah? Ni wanawachuoni walikuwa wakimsifu mtume wakisema, fahuwa nabiyun atahu Allahu shajaata Musa. Huyu mtume wetu Muhammad ni mtume ambaye Allah amempa zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa. Nabii Musa Waislamu alikuwa na nguvu nyingi mpaka kufikia uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada, mtu mmoja peke yake. Na kuonesha zile nguvu zake, hata siku moja alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, alimpiga mtu ngumi moja tu akammaliza, akamuua, pigo moja tu. Kwamba kuonesha kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ilikuwa ni sawa sawa na ngumi za watu 10.
Na nguvu hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, sahaba walikuwa wanashindwa kulivunja lile jiwe. Bwana Mtume akasema, ana nazilun, mimi ndo wake, niachieni hilo jiwe. Akapiga kidogo tu, likatoa macheche, likapasuka vipande, likawa mchanga jabali lile, kwa kupiga kwake kidogo Bwana Mtume. Naam, akasema bas, tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Ana nguvu Sayyidina Rasulullah, ana ushujaa Sayyidina Rasulullah. Hata katika vita, vita vinahitaji mtu mwenye nguvu. Sayyidina Ali asema, faidha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina birasulillah. Vitani tukivamiana na watu uso kwa uso, basi sahaba wengi walikuwa wakijificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad. Kana yatakaddamu aljaish, akilitangulia jeshi kabisa. Hakuwa muoga Bwana Mtume. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama Bwana Mtume. Hizi zote ni sifa zake Sayyidina Rasulullah. Wa shafaqata Harun, na ule upole na huruma za Nabii Allahi Harun, pamoja na ushujaa na nguvu alizokuwa nazo, pia alikuwa mpole na mwenye huruma kama alivyokuwa Harun. Harun alikuwa mpole sana, mpaka siku hizo Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata Harun ndevu zake na kifua chake, akimwambia, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Bani Israili wanafanya vituko kama hivi, lakini huji kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka. Akasema, uliniambia Musa nisiondoke, nilikuwa nakusubiri ndugu yangu uje tuamue, nami nilikuwa naogopa kuwagawa Bani Israili. Alikuwa akikamata amr. Wa azmata Suleimana, na ile adhama, utisho ama utajiri wa Nabii Allahi Suleiman, Bwana Mtume kapewa. Lakini adhama ya Bwana Mtume si pesa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, waonaje milima ya Maka ikawa dhahabu, au milima ya ulimwengu ikawa dhahabu upate kutumia. Sayyidina Rasulullah hakukubali, na angekubali angemshinda huyo Suleimani mwana wa Daudi, kwa sababu Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu, alikuwa na kijimlima cha dhahabu. Lakini alivyokuwa mwenye kukinai Bwana Mtume akasema, uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'a yawman fa ashkuru Allah. Mimi nataka niwe mtume, leo nile nimshukuru Mola wangu, kesho nipate kushindana njaa, nipate kumkumbuka Mola wangu mpenzi Jalla Jalal. Alipewa fursa Bwana Mtume. Sehemu nyingine anasema, khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabiyan au an akuna abdan wa nabiyya. Mwenyezi Mungu alinipa fursa nichague mimi niwe mtu wa kawaida tu maskini, lakini na utume ndani yake, au niwe mfalme kama Suleimani na utume. Nilipewa fursa hiyo, laqad ikhtaraktu an akuna abdan wa nabiyya, lakini mwenyewe nikachagua niwe mtu wa kawaida na utume ndani yake. Sayyidul mutawadhi'in, alikuwa akijishusha Bwana Mtume Muhammad. Wa iqdama Daud, na ushujaa wa Nabii Allahi Daudi kapewa. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayubu, kila cha mtume mwenzi wake. Basi Sayyidina Rasulullah kwa utukufu wake Alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hint ya kumtaja kidogo na kumsifu kidogo Bwana Mtume Muhammad. Kisha baada ya hapo insha Allah tuingie rasmi katika kukumbushana. Ndugu zangu wa Kiislamu, inawezekana hatukumjua kwa yakini na penginepo maasi yamezidi tukashindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anauliza swali, anasema kwa Kiarabu kuna akbar, ile kubwa sana, kuna kubra, kubwa ya katikati, na kuna kabir, kubwa ya kawaida. Kuna asghar, kuna sughra na kuna saghir. Sasa ikiwa akbar ni kubwa na kabir ni kubwa, kwa nini kwenye adhana msisome Allahu kabir, Allahu kabir, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah? Mnaanza Allahu akbar. Na hata katika kusali, kwa nini msiseme Allahu kabir? Mnasema Allahu akbar. Naam, tunasema akbar kwa sababu ukisema kabir ni kubwa, lakini haikufikia ukomo. Lakini ukisema akbar, watu wa lugha wanasema hiyo ni tafdhila, ni masdar, ni ile kubwa zaidi kuliko zengine. Sasa kabir tunazo nyingi sana. Hii darsa inayoendelea hapa ni kabir, jambo kubwa. Mke wako na watoto ulioacha nyumbani ni kabir. Familia na biashara zote hizi ni kabir. Lakini sasa tukija kwenye sala tukisema Allahu Akbar, yani tuache kabir kubwa za kawaida, tuje kwa akbar min kulli shay, kwa kubwa kuliko kila kitu, na kubwa kuliko kila kitu ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Man huwa Allah? Ni nani Allah Waislamu? Wala sisemi madha Allah, hiyo ni mada nyingine. Nasema man huwa Allah, ni nani Allah? Allahu huwa al-Khaliq. Kwanza utambue Mwenyezi Mungu yeye ndo muumbaji. Ameumba nini? Khaliquna, ametuumba sisi. Wa khaliqu kulli shay'in, na ameumba kila kitu. Waduna man siwahu makhluq, na kinyume chake ni kiumbe kimeumbwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuumba, Allahu Malik, Mwenyezi Mungu ni mfalme, anamiliki kile alichokiumba, hakimshindi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tena malikuna, ametumiliki sisi wote sisi. Wa maliku kulli shay'in, na amemiliki kila kitu. Waduna man siwahu mamluk, na kinyume cha yeye anamilikiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kumiliki, Allahu Raziq, ana sifa ya kuvipa riziki vyote, viumbe vyote Mwenyezi Mungu anavipa riziki. Tena yeye Allah Al-Wahhab, ni Wahhab, yu'ta biduni mas'alatin, katika kuruzuku kwake anatoa bila kuombwa. Hii ni sifa ya Allah. Viumbe hatuna sifa ya kuruzuku. Katika habari za Israiliyati, hadith wala haraj, faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adatahu minan nar.
Katika habari za Israiliyati kama zina mafundisho, ruhusa kusema, tusimzushie tu Mtume. Wanatusimulia wazee, wanasema siku hizo Nabii Allahi Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba unipe ufunguo angalau niwape viumbe wako riziki. Akaambia la tutiku dhalik, ilo huwezi. Arraziqu huwa Allah, mimi ndo raziq peke yangu, ili huwezi Musa. Asema kidogo ya Rabbi, alafu nitakurudishia mwenyewe. Tizama. Akaambia basi nitakupa. Akakaa kwenye njia panda, akaambiwa subiri, zitaletwa riziki. Akaona watu wamebeba jeneza wanaenda kuzika. Anauliza, ya Rab, hili jeneza sasa ndo nini hili ya Rabbi? Asema we subiri, subiri. Akazikwa, watu wakaondoka. Aliozikwa alikuwa ni binti. Akaja mwanababa akafukua ile maiti na kuanza kumzini yule maiti. Nabii Allahi Musa akaona kumbe kuna watu wanafanya vitu kama hivi, na hii yote ni kukosa hofu ya Allah Waislamu. Yupo binti mmoja akimnyonyesha mtoto wake mchanga damu yake ya hedhi mpaka mtoto akafariki. Kwa sababu ya nini? Amejua watu wanatangaziwa hofu ya serikali, hofu ya baba, hofu ya mama, hofu ya bosi, lakini hawakutangaziwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mabinti zetu tusiwaambie msitoe mimba hizo kwa kuogopa serikali itakufunga. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu ya Allah, Umar anasema ndo mzizi wa hekima. Wallahi, acha nje ya msikiti mpaka ndani ya msikiti, hofu ya Mwenyezi Mungu imetoweka. Laqad nasina quwwatu rabbaniya man huwa Allah. Kuna watu wanafanya uchafu namna hii na maiti. Musa anaona jambo kama hili. Mwingine alikamatwa anamnyonyesha mtoto mchanga dhakari yake. Basi Nabii Allahi Musa akamkremu yule mtu, akasema leo nasubiri funguo za riziki, nitajua cha kufanya. Wakaja malaika wakamkuta Musa yakadu yatamayaz min alghaidh, anakaribia kupasuka pasuka kwa hasira zilizomjaa. Wanamuuliza wale malaika, umekuwaje Musa? Asema, mmeniona mimi nasubiri funguo za riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wallahi nikizitia mkononi, mmemwona yule jamaa afa njaa, simpi chochote, nimemwona leo kazini na maiti, kazini na maiti yule. Wale malaika wakasema, nahnu minal malaika, sisi unaotuona ni malaika si watu, na ndo tumebeba hizo funguo za riziki, lakini kama kuna watu watakufa njaa, kwa heri, hatukupi hii funguo hii. Wakaondoka. Allahu Alwahhab, Mungu ndo Wahhab, ndo Razik namba moja. Aliandika bango zamani baba yetu Ibrahim, akasema anakirimu wageni mpaka akawa anaitwa Abu Dhifani. Ukipita bango wageni wanakaribishwa ndani bure, free of charge. Akapita mtu mmoja akasema, jamani, Ibrahimu yuko wapi? Ambia mimi hapa, taka kuwa mgeni wako. Ambia tayari, karibu. Akamwekea chakula, bismillah. Ibrahimu apiga bismillah, yule bwana anaanza kula tena, anakula kwa kushoto. Ibrahimu akamkamata mkono, wama dinuka, mzee, dini yako nani we? Asema mimi majusi, Mungu wangu moto. Akasema ukhruj, umeingilia mlango gani? Toka, nataka nikupe chakula cha Mungu ule hapa, kumbe unaabudia moto, huna maana, nenda, sitaki wageni kama nyie. Yule mtu akaondoka, hajala kile chakula. Muda mchache anakuja Jibril, anamwambia Ibrahim, ya Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam wa yu'atibuka ala ma fa'alta le dhaka abdun ya'budu ghayra Allah mundhu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wala yansa. Mwenyezi Mungu anakusalimia, wa yuatibuka, na anakulaumu kwa kitendo ulichokifanya si cha kiungwana kabisa.
Yule mja yule anaabudu wasiokuwa Allah miaka 40, na kila siku Mwenyezi Mungu anampa riziki yake. We siku moja tu umemnanga, umemfukuza. Mwenyezi Mungu hili jambo hajalipenda kabisa, si uungwana Ibrahim. Akaacha kula akaenda mbio, anamtafuta yule, ya Abdallah taali ya akhi, njoo. Ambia nije wapi? Faidha kuntu fi baituka tudhayifani, nilivyokuwa nyumbani unikaribishe, umenisema, umenifukuza, unaniita, unataka nini? Shida yako? Asema inna rabbi yuatabani ala shanik, Mola wangu mkarimu ananilaumu sana kitendo nilichokifanya, anasema si cha kiungwana. Yule mtu asema rabbuka yuatibuka ala shani, huyu Mungu wako mimi simtambui, sina haja naye, anakulaumu sababu ni mimi. Asema ajal, ndo hivyo. Akasema basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Ibrahimu khalilullah. Huyo ni Mungu wa kweli, lakini wewe una kasoro zako Ibrahimu, lakini Mungu wa kweli huyo ni Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, waman kafara faumati'uhu qalilan thumma atarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Hata alokufuru nitampa. Man huwa Allah? Ni nani Allah? Allahu raziq, Mwenyezi Mungu anatoa riziki. Wa raziquna, anaturuzuku sote sisi. Wa raziqu kulli shay, na kila kitu anakipa riziki yake. Waduna man siwahu marzuq, na kinyume chake huyu ni mruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema Allah ni muumbaji. Ili ndugu zangu tujue ukubwa wa Allah, tumeelewa sawa eh? Ili tumtambue Allah, asili ya tauhid haipo katika alfadh, ukasema tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i wa sifat. Asli ya tauhidi fi dakhili, asili ya tauhidi iko ndani ya moyo, itoke katika moyo. Quwwatu dakhiliya ay quwwatu dafi'a, itoke ndani ya moyo. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghar, Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake anataka akae peke yake katika nafsi yako mwanadamu, kikiingia kingine hakai Allah. Utamjuaje Allah ni mkubwa ili umhofu? Njoeni pamoja na mimi tutizame makhluqatillah, katika viumbe vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Katika macho yetu, katika tadhkira, ameumba mbingu na ardhi, na sisi na kabila zetu na rangi zetu na jinsia zetu. Mwenyezi Mungu sote sisi ametuumba. Allah ameumba viumbe vikubwa Waislamu. Ni nani Allah? Ukifumbua jicho, Allah kamuumba kiumbe jini. Jini unamwogopa. Jini si lolote si chochote katika viumbe wa Allah. Yule jini yule, ukifungua macho kabla hujafumba, basi jini ashakwenda Amerika na asharudi Tanzania, na huyu ni kiumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hafurukuti kwa Allah kwa lolote. Na ndio maana qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wamemuitikia Allah majini. Ndani ya bahari Mwenyezi Mungu kaweka viumbe, kama tungeviona kwa macho Waislamu tusingekubali kupanda dau au feri au safina au meli au mtumbwi, usingekubali kuvuka kwa sababu vingekutisha. Hivi ni viumbe vya Allah. Unakuta kile kiumbe mwaka mzima kinachomoza katika bahari, mwaka mzima bado ndio kipo nusu yake. Hiki ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah atakuwaje? Lakini bado walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hii mbingu ya dunia Mwenyezi Mungu ameipamba kwa masabih, ameipamba kwa rujum, Ameipamba kwa nyota hii mbingu ya dunia Allah. Kwa hiyo isikupitikie akili yako labda huu wingu wa dunia Mwenyezi Mungu kapamba pia jua. La haula wala quwwata. Jua ni katika kiumbe cha Allah, lakini jua ni sayari kubwa sana. Hii dunia yetu yote mnaoiona hii ina uwezo mkubwa wa kubebwa ikaingizwa ndani ya jua zaidi ya mara 5 ikapotea hii dunia. Kwa hiyo jua haliko hapo, jua liko mbali sana. Washamsi tajri limustaqarrin laha, tena dhalika taqdirul azizil alim. Hilo jua hilo, hiyo sehemu ambayo Allah kaliweka hilo jua hilo, likisema lishushwe kidogo tu, kidogo tu, lishushwe kidogo hili jua, hii dunia haiwezi kuhimili, yote inakuwa tanuru la moto. Subhanallah, yote inaangamia hii dunia. Na ikisema lile jua sehemu iliyokuwepo liongezwe kasi kuondoka mbali na dunia, dunia isipate mwangaza wa jua kutokamana na uota wa asili na oksijeni zinazotoka katika stomata za mimea, basi dunia yote hii itaganda, itakuwa kama barafu. Ndio maana Allah akazungumza vitu vizito, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu utilat. Idha shamsu kuwirat, yani maanahu takwiru shams, lile jua taghrubu fi ainin hamiatin. Kuna bwana mmoja anaitwa Iskandari Dhulqarnain, na wote ni katika viumbe vya Allah. Alisafiri, aliona machomozeo ya jua na jua linapozama, akalikuta lile jua linazama katika chemchemi ya matope ili lipate kupozwa. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu lile jua hatolipoza, litakuja kulipuka lile jua. Likilipuka dunia haina usalama tena, litakunjwa kunjwa lile dunia, lile jua lile, na nyota zilizokuwepo kubwa zitadondoka, na wanyama wenye mimba. Wa idha al-isharu utirat, yani al-isharu an-naqatu allati balaghat fi hamliha, ni wale ngamia waliokuwa na mimba kwa kipindi hicho. Kwa kipindi hiki tuseme magari haya ya thamani V8 zitakuja kuachwa bila ya madereva kwa kimbunga kitakachotokea. Sasa hili jua ni kiumbe cha Allah, dunia ikisogezewa inaangamia, lakini sio kwamba pale jua lilipopanda ndo kubwa peke yake. Kuna manyota, kuna manyota Allah kayaweka ile sehemu ya jua. Lile jua likitembea likijichanganya kuingia kwenye yale manyota, jua linapotea, imamu, halijulikani wapi jua limekwenda. Man huwa Allah? Ni nani Allah? Na kuna viumbe wa Allah yale macho yao, watesi wa Allah, makamanda wa Allah, yale macho yao kama jua. Miongoni mwao Abdul Malik Khazaini Nar, tutamkuta mbeleni katika safari tunaosimuliana. Ni nani Allah, ndugu zangu wa Kiislamu? Allahu akbar, akbar min kulli shay. Allah ni mkubwa kuliko kila kitu, ndugu zangu wa Kiislamu. Ameumba mbingu saba, wa banaina fawqakum sab'an shidadan, na tukajenga juu ya vichwa vyenu hivi kuna mbingu saba madhubuti. Sikiliza Bwana Mtume, kwa sababu ameenda mpaka wingu wa saba. Hadithi sahihi, Bwana Mtume asema masiratihi, ule mwendo wa kutoka katika ardhi ya dunia kwenda mpaka pale mbingu ya dunia. Ukiona ile bluu ile, sio kwamba ndo mbingu, ule ni upeo wa macho, ule ni upeo wa macho. Hakuna kinachokwenda spidi kama mwanga. Mwanga unashinda spidi sauti, umeme, upepo. Sasa mwendo wa mwanga huu, mwanga ukitoka tu kusafiri mpaka pale katika mbingu ni 500 ama, inakwenda spidi ya miaka 500. Na ule unene wa mbingu moja, ule unene wa mbingu moja, ule unene wake wenyewe ni miaka 500. Kwa Kwa hiyo kutoka hapa, kwa sababu Mtume alivyosafiri safari ya ajabu, ndio maana wenye kusema wasema qissatu mi'rajun mi'raj qissatun kharikatun lil'ada min mu'jizati al-kubra, katika miujiza mizito ambayo ilitingisha hii dunia ni Bwana Mtume Muhammad kupelekwa safari ambayo ni ndefu sana na ilichukua muda mchache sana, kwa sababu alipelekwa na Allahu Jalla Jalal. Sasa anasema Mtume kutoka ardhi ya dunia mpaka wingu wa dunia, pale unatembea miaka 500. Akakuta mbingu ya mwanzo akamkuta babake Adam, akaja mbingu ya pili akamkuta Isa na mtoto wa shangazi yake Sayyidina Yahya ibn Zakaria. Akaingia mbingu ya tatu, naam, akaingia mbingu ya tatu akamkuta ndugu yake Yusuf, faqad utiya shatra aljamala. Akaingia wingu wa nne akamkuta Nabii Allah Idris, walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Akaingia wingu wa tano akamkuta mtu anayependwa na watu wake sana, na huyu ni Harun ibn Imran. Akafika wingu wa sita akamkuta kaka yake Musa ibn Imran. Akaingia wingu wa saba, hapo akamkuta babu yake kipenzi, na huyu ni baba yetu Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mtume tupe historia za huko, kwa sababu katika Suratun Najmi inasema walaqad raahu min ayatihi al-kubra. Mtume aliona zile ishara kubwa kubwa za Mola wake, na Mola alisema subhanalladhi asra bi'abdihi layla minal masjidil haram ila alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Lengo akaoneshwe aya za Allah. Mtume aliona nini? Kutoka ardhi ya dunia mpaka wingu wa dunia miaka 500. Chukua ule unene wa mbingu uipasue ule mlango wake, babul hafadha yote uingie mpaka alipokuwepo Adam, unapata vile vile miaka 500. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka utumbukie kwa Adam miaka mingapi? Itakuwa sasa miaka 1000 kutokamana na ule unene wa mbingu. Sasa tupige hesabu za haraka, kutoka hapa mpaka wingu wa saba itakuwa miaka mingapi kwa spidi ya mwanga? Itakuwa miaka 7000. Itakuwa miaka mingapi? Sasa sikiliza mambo yalivyo. Mtume aliona aya mzito. Mtume alisema Allah ni mkubwa, na alivyorudi imani yake iliongezeka. Bwana Mtume Muhammad alivyotoka katika hii dunia, tumetembea janubi, umetembea mashariki na kaskazini kote, hujawahi kuona mwisho wa dunia, na unajiona da, Tanzania kubwa, Marekani acha, India bwana, China bwana, mambo yako huko. Mtume alivyokwenda akaona mbingu ya kwanza. Ile mbingu ya kwanza alivyobisha hodi, Mtume alisema Allahu akbar, kweli Allah mkubwa. Hii dunia yetu hii mnavyoiona na vurugu zake, anasema Mtume, ukiichukua hii dunia wama fiha, na yalokuwemo ndani yake na maghasia yote, ukaiingiza kuiweka kwenye ile mbingu ya Adamu, dunia haionekani. Ni sawasawa umechukua pete umetupa jangwani, ishapotea pete ile. La haula wala quwwata. Vivyo hivyo akaziona kumbe zote zinakwenda hivi. Ukiichukua ile mbingu alokuwepo Adamu ukaingiza katika ile mbingu alokuwepo Isa, ile mbingu ya Adamu yote inapotea. Ni sawasawa umeweka pete katika jangwa. Ukatoa hii ya Adamu, changanya na dunia, changanya na ya Isa, ukiipeleka mbingu ya tatu, ulimwengu wake, hizi mbingu zote na dunia hazionekani, inaonekana umetupa mchanga jangwani. Lakini miujiza ya Allah, ukiingia mbingu alokuwepo mzee Idrisa, sehemu ambayo alikutana na Israeli alayhi salatu wassalam, basi chukua mbingu alokuwepo Isa na Yusufu na Adam na hii dunia ukiweka katika wingu ule, Wa nne ni sawasawa umetupa vile vile pete jangwani inapotea. Hivyo hivyo zikusanye zote mpaka mbingu ya sita. Ukiziingiza mbingu ya saba ni sawasawa umetupa pete jangwani, hazionekani wala hazivumi wala si kitu cha kuishi mtu inaonekana. Sasa Mtume alipofika pale wingu wa saba akaona mambo makubwa, akaona milango ya neema za Allah, akauona msikiti wa Baitul Maamur. Sasa sikiliza hapo hapo, Mtume alianza kuoneshwa aya za Mwenyezi Mungu, atulie nafsi yake, alafu baadaye apelekwe sehemu ya kumchanganya zaidi Bwana Mtume Muhammad. Mimi na wewe ni karatasi tu mbele ya viumbe vya Allah Waislamu. Kuna kaumu Adi zimepita juzi juzi tu, watu wa ajabu. Kuna Unjuki yule, naam, watu kama wale. Mwenyezi Mungu aliumba watu wa ajabu zama zilizopita. Mmoja alipigwa mkuki hapa Nabii Allahi Saleh, yeye ndo anapangusa hivi, anajua mbu kamng'ata, kumbe na mkuki kapigwa katika shingo yake. Allah aliumba mijitu kama hii, mate yale tu inaonekana kama udenda. Allah aliumba watu kama hawa. Kamuumba Adam. Mtume anasema Adam alimkuta kahaiati hii, mbingu ile ya mwanzo. Mtume alimkuta Adam kama vile Allah alivyomuumba zamani. Adam aliumbwa ule urefu wake, Mtume asema 60 ziraan wa fi ardhan 40 ziraa. Alimuona Adam ni kipande cha mtu. Leo Adam angekuwa hai tusingemuona usoni Waislamu. Alikuwa kwenda juu mita 60. Mtu mrefu sana huyu. Nguzo ya umeme imesingiziwa Sheikh. Adamu msikiti huu asingesali. Atasali vipi msikiti kama huu? Maki kwenda juu mita 60. Ule unene aliokuwa nao mita 40. Hii si fuso hii. Fuso itaingia hapa jamani? Ngempa tabu huyu mzee. Ngempa tabu mzee Adam. Watu walikuwa namna kama hii, Allah aliwaumba. Sasa sikiliza mambo yalivyo. Mpaka kuna watu zamani mpaka mikononi mwao Allah akawatia chuma mikononi mwao, wakichonga mapiramidi. Watu wa Adi wanaishi humo, wanatengeneza kwa mikono yao, mpaka wakasema man ashaddu minna quwwa, tutawaona baadaye watu hawa. Mtume akakuta msikiti unaitwa Baitul Maamur. Halafu Mtume pale akaona tena moto, akaona pepo, halafu akamuona Jibril. Walaqad raahu, na alimuona huyo Jibril kwa mara nyingine pale. Mtume akasema wallahi duniani kuna mambo na akhera kuna mambo. Anasema nilivyofika pale kwenye Sidratil Muntaha, yani wingu wa saba, kuna mti unaitwa mkunazi. Mtume akasema ule mkunazi, Allahu akbar, ni mti ambao wa ajabu, lile jani lake moja, jani moja linafunika dunia mzima na vile kukuwemo, jani moja ule mti. Kila kinachotokea chini kinakomea pale, kuna nguvu ya ajabu na mambo hayajaisha, na kila kinachotoka juu pale hakivuki pale, pana nguvu ya ajabu. Na Mtume alisikia kuna vyuma vikisagana vikivutana pale, aliona kudra moja kubwa ya Allah. Akasema mti ule una mito minne, akaona miwili iko kwa ndani inachuruzikia peponi, akaona miwili ipo nje inachuruzukia duniani. Miongoni mwa hili inaokuja duniani, mti mmoja, mto mmoja ni Naharu Nail wa Naharu Hind. Ni huu mto Nail, asilia yake mto Nail ni peponi Waislamu, na hata Tanzania umefika mto Nail, na mwingine huko India kule. Na kikisimama kiama, kabla hakijakolea vizuri na kabla hawajafunguliwa Yaajuja wa Maajuja, atakuja Jibril ataikunja ile mito ile airudishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikachuruzikie peponi. Bwana Mtume anasema nilivyofika kwenye ule mti wa mkunazi, la yasiful wasifun, zile sifa za rangi yake hakuna anayeweza kuupa sifa yake. Raaitu Jibril, nikaoneshwa kuoneshwa umbile original la Jibril, Wallahi Jibril ni kiumbe mkubwa. Mtume akasema nilimuona Jibril lahu situmiatu janaha, ana mbawa zile 600. Sikiliza maneno ya Mtume, si yangu. Baina janahin ila janahin kasamai wal ardhi. Narudia tena, anasema nimemuona Jibril ni mkubwa, ana mbawa 600, halafu zina kila rangi ambayo Allah kaiumba na nyingine ambayo wewe huijui. Lakini yule Jibril katika hizo mbawa zake 600, ubawa wake mmoja, mbawa zake mbili akizikunjua katika mbawa 600, basi bawa lake moja ni sawasawa na upana wa mbingu na ardhi. Sasa katika zile mbawa 600 za Jibril, tunaelewa sawasawa? Akikunjua mbawa zake 10 tu zimevuka mpaka mbingu ya saba. Sheikh, asikunjue 100 wala 200, kwa sababu ubawa mmoja ni spidi ya mwendo ya miaka mingapi? Miaka 500. Kwa hiyo akikunjua mbawa zake 10 amevuka mpaka wingu wa saba. Na huyu Jibril bado hatujamaliza, ni kiumbe mdogo sana katika viumbe vya Allah. Yupoje Allah? Ni nani Allah? Wewe unamjua Allah mpaka unamwasi? Msikilize Allah. Kisha sasa Mtume akaulizwa, hebu tuambie, huyo Jibril na huo ukubwa wake, yeye na huo mti wa mkunazi mkubwa nani? Mtume akasema Jibril hata kile kitawi cha kuanzia cha mkunazi afikii hata robo yake, hata lile jani la mkunazi haingii Jibril. Akiwekwa kwenye lile jani kapotea Jibril. Na hapo sasa sikiliza, Mtume aliiona pepo. Upana wa pepo Allah akasema ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Upana wa pepo, upana wake ni mbingu na ardhi. Fakaifa tuluha. Mtume mwenyewe hajui upana wa pepo. Hachuri au Hilakla, mwingine amuita Herakla, Hachuri sawa, au Harqal. Mtume alimwandikia maneno mazuri, ad'uka ila aljannatin ardhuha samawati wal ardh fakaifa tuluha, na kuita katika pepo ya Waislamu, wewe kiongozi jeuri, upana wake mbingu na ardhi, urefu utakuwaje? Siri ya Allah. Na yule akarudisha majibu, fa in kanat ardhuha samawati wal ardhi fa aina an-nar, ikiwa upana mbingu na ardhi, moto utakaa wapi? Hamna kuungua. Basi Mtume akasema subhanallah, fa idha jaa al-lail fa aina an-nahar, ukija usiku mchana umekwenda wapi? Kwa sababu alfikratu la tulaju illa bilfikra, maswali ya fikra hayana majibu ila majibu ya fikra. Sasa angalia urefu wa pepo Waislamu. Siku baadhi ya kauli zinasema Jibril ukubwa wake si ndio ule, alimuomba Allah apate kuutizama ule urefu wa pepo ambao Allah amewaandalia waja wake, waja mamilioni kwa mamilioni watakaostareheka peponi. Akaambiwa umeruhusika utizame urefu wa pepo. Jibril hakufungua mbawa mbili, Jibril hakufungua mbawa 10. Jibril ni kiumbe ambaye ana spidi kuliko viumbe wote wa Allahu Jalla Jalal. Akakunjua mbawa 600 akaenda mbio. Unajua alitumia spidi ngapi Waislamu? Ni kuoneshe kwanza kasi ya Jibril. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa auhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Aya hii ipo katika suratu Yusuf. Mnakumbuka Yusuf alibebwa Yusufu na ndugu zake akiwa na umri wa miaka 12, wakampiga mawe mpaka yakang'oa nywele zake, wakamvua kanzu yake, naye akawaambia da'u kamisi, acheni japo hii kanzu yangu iwe hata sanda yangu, mnanizika, mnaniua nikiwa uchi, mnanifanyia vitu kama hivi. Hawakujali, hawakusikiliza, walifanya kitendo kibaya. Wakamchukua Yusufu katika pori, wakamtumbukiza kwenye kisima, na kile kisima kilikuwa kina maji Waislamu.
Na Yusuf moyo wake ni mdogo, hawezi kuhimili yale maji. Anatupwa, kulikuwa kuna chatu wawili wakubwa wakatoka mbio kumpokea Yusufu apate kummeza. Lakini Allah anasema inna Allaha ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ni mshindi katika mambo yake, lakini wengi katika watu hawajui kwamba Allah ni mshindi katika mambo yake. Ashapanga huyu awe nabii, leo anauliwa, sasa nusura gani itakuja? Walillahi junudu samawati wal ardh la ya'lamuha illa hu. Mungu ana askari wengi bwana, anajua peke yake Allah. Ile anatupa Yusufu. Unajua Jibrili alikuwa wapi siku hizo? Alikuwa wingu wa saba, na tumesema kutoka wingu wa saba mpaka wingu wa dunia ni miaka mingapi? Miaka 7,000. Mungu kaona lile, Jibril hana habari. Alimul ghaibi wa shahada, anamtuma askari wake, anaambia unaona, unaona Yusufu katupwa kwenye shimo, fungua spidi zako unazozijua zote, nenda mbio ukamdake Yusuf kabla hajatua chini na kabla wale nyoka hawajamuwahi. Yuko wingu wa saba, Yusuf yupo Kanaani pande za Masri, pengine kishimo kuanzia hapo kwenye feni mpaka hapa, la haula wala quwwata. Jibril akaja mbio, akili haikubali, lakini itabidi ikubali. Akaja mbio, akaja mbio, akaja mbio, amefungua spidi si za kawaida. Mbawa 600 zimekunjuliwa kama mbawa 5 tu hizi, muda mchache kashafika, anataka kumdaka Yusuf, lakini anamkuta Yusufu yupo uchi na malaika hawamsogelei alokuwa uchi. Kabla hakumdaka, ikabidi arudi mbio tena mpaka mbinguni, akaulize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, yupo uchi, nifanye nini? Ambia nenda haraka sana, kakemee ardhi ivimbe na kemea wale nyoka wapotee kabla Yusufu hajafika chini. Anatoka tena kwa mara ya pili, miaka 7,000, anakuja mbio, anamkuta Yusufu hata shibri moja hajatembea katika kutupwa kwake kule chini. Anawaambia wale nyoka potea, anaiambia ardhi vimba, kisha ardhi ilivyovimba ikampokea Yusufu juu juu, hakuumia. Kisha ikashuka naye chini, akamwekea pua kama za chura, akakaa siku 3 ndani ya kile kisima, na akampa ilhamu kwamba utakuja kukutana na hawa ndugu zako, latunabbiannahum. Maana ya naba ni tofauti na khabar. Naba ni jambo lazima litokee. Utakuja kuwasimulia kwa jambo ambalo wao watakuwa wamekusahau, ili walokufanyia kwa heri, nimetumwa na Mola wangu naondoka. Nani Allah? Nani kampa spidi hizi Jibril? Sasa hizi spidi alizokuja nazo mbio kumdaka Yusufu, katumia zaidi ya hizo kutembea kuitizama pepo urefu wake. Waislamu, aliruka miaka akachoka Jibril, na Jibril hana sifa ya kuchoka kwa sababu Allah asema dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Ana nguvu Jibril, ana utisho Jibril. Alitumwa kwa watu wa Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, ambayo ni katika ardhi ya Madian min Madayin, Jordan, Urdun. Akatumwa pia kwa watu wa Adin ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Alitumwa akaende kuwaangamiza Jibril. Aliwaangamiza vipi Jibril? Hakufanya mambo mengi, kwa zile nguvu alizokuwa nazo. Alivyofika alifanya saiha, alikooa kidogo Jibril kwenye ile mipiramidi, mijitu mikubwa ina afya. Alikooa tu kidogo, kupiga ukelele, ile kupiga yowe lake Jibril kidogo tu, wale watu walichanika maini na ubongo ulitokea masikioni. Fa asbahu fi darihim jathimin, chakali chakali. Huyu ni Jibril. Mwisho wa makucha ya mbawa zake alikuja kukibeba kile kijiji cha watu wa Lut. Mwisho wa makucha ya mbawa zake kabeba kidogo tu, kakifikisha mpaka usawa wa mbingu, mpaka wakazi wa mbinguni wakasikia majogoo yanalia na mbuzi. Akabadilisha akatupa chini.
Mpaka Allah asema nilimtuma mtu, fahal tara lahum min baqiya, kuna kilichobakia ufikiri hapo? Sasa siku hiyo akakimbia Jibril, ile kukimbia Waislamu, akachoka katika pepo, hakufika mwisho wake, miguu juu, yuko hoi, anatokwa na jasho. Akatokea mja anazunguka mle peponi, akakutana na Jibril, akaambia kwa nini umechoka Jibril, unatokwa na jasho Jibril? Ambia niko hoi tena naweza hata nikafa. Unaenda wapi? Ambia nimeruka miaka mingi, natizama siri ya pepo Mwenyezi Mungu aliowawekea waja wake, lakini hapo niliporuka hapo mpaka hapa nilipofika, matumaini yangu sina muda mrefu, basi nitakuwa namaliza pepo, pengine inaishia mwisho mwisho hapo. Yule mja akasema la haula wala quwwata, sema Allahu akbar, sema Allah ni mkubwa. Na ili umjue ni mkubwa, tizama alivyoviumba. Hapo uliporuka baba, hapo mpaka hapo ulipokuja kuchoka hoi taabani, hii peke yake ni pepo ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Hujaunganisha ya Umar na Ali na watu wengine wengine wengi, hujaunganisha bado. Huyu ni Allah. Siku nyingine aliuliza sali Jibril kumuuliza Allah. Alimwambia Allah, mimi katika malaika mi ni mkubwa kuliko Mikail na mi ndo kiongozi wake, ni mkubwa kuliko Israfil na mi ndo kiongozi wake, hata huyo Israeli mi ndo kiongozi, na umeniambia nina nguvu ya Rabbi. Ewe Allah, katika viumbe wako je, kuna mkubwa mwingine kuliko mimi? Yupo mwingine kuliko mimi? Allah akamwambia Jibril, nenda kawatolee salamu malaika wangu wa arsh waloibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alivyofika sifa ya malaika wanaoibeba arshi ya Allah Waislamu, Bwana Mtume alivyotoka kwanza wingu wa saba akachana miaka 500 mpaka akafikia kursi ya Mwenyezi Mungu. Alivyoona kiti cha Allah, habari zake kubwa, wasaa kursiyuhu samawati wal ardh, pepo na urefu wake, moto na ukubwa wake, sijui kitu gani, zote hizi ukizikamata ukitupa kwenye kiti cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote zinapotea. Kisha Mtume akatembea kwenye bahari miaka 500, anakata maji huko juu Bwana Mtume. Baada ya kumaliza miaka 500 akakutana na arshi ya Mwenyezi Mungu, stawa ala alma. Hiyo arshi habari zake mzito Waislamu. Nani Allah? Mimi na wewe mbele ya Allah ni nani sisi mpaka tunamuasi Allah? Tunamjua Allah sisi? Laqad nasina quwwatu rabbaniya, tunajidhalilisha kwa wachawi na wanga, hatukumtambua bado Allah. Allah ni mpole, ni mtambuzi, anatuona, tuna uoni wa ajabu. Hata lile jani likitoka kwenye mti, kile kishindo chake Allah anasikia. Wama yasqutu min waraqatin wala habatin fi dhulumati al-ardi illa ya'lamuha ya'lam adada al-qantar, mpaka ile matone yanayodondoka Allah yote yuwajua. Ni mtambuzi wa ajabu Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril, Mtume alivyopita hapo akakutana na, baada ya yale maji akakutana na hamalatul arshi, wamesimama katika bahari, wameibeba ile arshi ya Mwenyezi Mungu. Mtume alichokiona maajabu, aliwakuta wale hamalatul arsh, kwanza ndo malaikatu muqarrabina ila Allah, ni malaika wapo karibu na Allah kuliko wengine wowote. Akakuta kati ya mabega yao mpaka masikio yao kuna mwendo wa miaka 700. Kuna mwendo wa miaka 700. Jibril anakwenda kuwaambia hamalatul arshi, ambao ye Jibril hujiona ni mkubwa kuliko wao, anawaambia ya hamalatul arsh inna Allaha yukriukumus salam, Mwenyezi Mungu anakutoleeni salamu. Ulama wanasema hamalatul arshi hawakumsikia Jibril alichokisema kwa sababu ni mdogo sana Jibril. Irfa sauta, kaongeza mpaka anaumia shingo asikiki.
Ikabidi wamuokote. Baada ya kumuokota wamweke masikioni. Unasema la haula nani Allah? Unasema Allah anakusalimieni. Kasemaje? Muingize ndani zaidi. Unasema aiwa, inshallah khairi. Allahu huwa salam wa ala Jibril alayhi salatu wassalam. Kanasa umo umo. Mdogo huyu unakaona akondoka Jibril, la haula wala quwwata. Hao ni hamalatul arsh, yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun. At-tasbihu indahum katanafusu indana la ya'suna Allaha bima amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Wanamwogopa Allah, wanamweka chini Jibril, anaondoka zake. Na siku nyingine anamuuliza Allah, ya Rabbi, hii mbingu inaonekana imebeba pepo na moto. Sasa hii mbingu ikikuasi utaipa adhabu gani? Haiwezi kuingia motoni hii mbingu ya Rabbi. Allah anasema hii mbingu hii ikiniasi nitamfungulia mnyama wangu. Huyu mnyama wangu atakuja kuzitafuna mbingu saba na ardhi saba kwa tonge lake moja na hajashiba. Akasema, ya Rabbi, yuko wapi huyo mnyama? Ambia yupo katika kudhura zangu na anakula katika mashamba yangu, na huyu ni kiumbe mdogo katika viumbe vya Allah. Man huwa Allah? Sasa Allah maneno yake lazima tuyaelewe. Ndio maana masahaba wakifikiria hali kama hii, Saina Abu Bakari anasema mi si lolote si chochote, natamani ningekuwa jani. Mara nyingine anamuona ndege asema afadhali mi ningekuwa huyu ndege, hana hofu ya hesabu, kwa sababu inna batsha rabbika la shadide innahu huwa yubdiu wa yuid. Vitimbi vya Mola navyo si mchezo. Mtume katika ile safari alifunga pahala safari, akakutana na kiumbe cha ajabu, macho yake yale macho yake ni lile jua. Huyu ni Khazainun Nar Abdul Malik, maisha yake hajawahi kucheka, na Allah kama kashawahi kuumba kitu kisirani, huyu bwana ni kisirani kuliko vyote. Tizama sifa zake. Allah anasema la yuadhibu adhabahu ahad wala yuthiq wathaqahu ahad. Pia usipende kufananisha adhabu zangu nitakavyotoa na mtu yoyote, usifananishe. Na nkikufunga mimi usifananishe, kwani adhabu zako zikoje Allah? Sikiliza, milango ya pepo iko minane, milango ya moto iko saba. Hakuna kufunguliwa mlango motoni, haya ingia, hakuna hiyo. Alikutana na staili za ajabu Mtume, aliona mambo mazito motoni mle. Miongoni mwa hayo anakuja Abdul Malik, ushakuwa mtu wa motoni wewe. Anakuuliza, lam yatikum nadhir, umepata ujumbe hujaupata? Au unajua, jibu sali, umepata ujumbe hujapata? Alaiha 19, anawaita wale wenzi wake 19 malaika, jipange hapo. Hiyo ndo staili ya kuingia motoni, na wewe jipange hapo. Baada ya hapo unaletwa, wanakufanya star. Unajua star, wale wacheza football wale, kufanya danadana ule mpira, basi wanakufanya star, anapasiwa yule, anapasiwa yule, anapasiwa yule, alafu kisha akiletewa kwake anaweka kifuani, anakuweka kigotini. Kuna kundi la mwanzo, Bwana Mtume Muhammad, inna a'tainaka al-kauthar, kwa juhudi zao atawanywesha maji kwa mikono yake miwili, wataingia peponi, hawataona kiu milele. Kuna kundi la pili atalinyweshwa kwa upawa. Kuna kundi la tatu, atalipa upawa linywe lenyewe, watagombaniana wale, kisha watafanya fujo, watatokea malaika, watawatandika makofi si ya dunia hii. Mtume atalia, mnafanya vipi watu wangu? Asema hao walikuwa katika umati wako wamejiengua. Kuna mijitu ya Luti humu, kuna mijitu ya Nuhu humu, si tena hao wamejiondoa wenyewe. Sasa sikiliza staili ya kwenda motoni Waislamu. Watu katika Suratu Haqqa inaonekana vitabu vitarushwa rushwa, famma man utiya kitab, mpaka mwisho wa aya hizo. Kifupi, Miongoni mwa watu watakaohukumiwa motoni, angalia Mungu alivyokuwa rahimu. Wewe fulani bin fulani, naam, haya nenda zako motoni. Allah asema kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itakufa. Wa innama adatu asli tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, kila mmoja atapewa mafao yake siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa ile chupu chupu na moto, kwa sababu mtu akiingizwa motoni na zaata lishawa, lile gozi la kichwa lote linababuka, lote linababuka. Kwa hiyo mtu akiwa anataka kuingizwa motoni, angalia Allah mpaka siku ya Kiyama anawasamehe watu bure. Kuna mtu ataambiwa, bwana we Rajabu, we umefeli. Tena moto wenyewe una bonde la lamlam, lina nge wakubwa kama punda. Basi wallahi mja atakwenda kwa unyonge. Akienda kwa unyonge, kila saa atakuwa anageuka nyuma. Akienda hatua mbili anageuka tena nyuma. Kila akienda, nenda motoni wewe, kila akienda anageuka nyuma. Anasema hebu mleteni, unaangalia nini huko nyuma? Asema kweli mimi mkosa, lakini pengine nitasamehewa, pengine nitaitwa. Angalia Allah alivyokuwa karimu kwa waja wake. Anasema yani huyu mpaka dakika ya mwisho ashasainiwa kwenda motoni, bado hajakata tamaa, hajakata tamaa na rehema zangu, muingizeni peponi huyo mja, muingizeni peponi. Mwingine ataambiwa wewe umefeli, nenda motoni. Akiambiwa kama kichaa, ataenda mbio huyo, mbio kweli, fungulie, fungulie, wewe nifungulie hapo ningie. We. Ambia hebu we una akili we, unajua unaenda wapi? Si peponi pale, motoni. Ambia naam, kweli pale ni motoni. Sasa mbona unaenda kwa furaha na spidi namna hii? Asema naam, katika amri zote Mwenyezi Mungu alizoniamrisha, kiumbe mdogo kama mimi dhaifu katika matani, nimekuwa fedhuli, nimeitwa nisali, sijaja kuswali, nimeitwa nifunge, nimekula mchana wa Ramadhani, nimeambiwa nsizini, nabadilisha wanawake, sikutii amri ya Allah na muasi, na Allah anayenipa riziki. Sasa angalau hii saa ya mwisho, saatu sufur, dakika zero kabisa ya mwisho, angalau hii amri moja ya Allah niitii kwa hamasa, kwa raghba. Hii angalau ya kuambia nenda motoni niitii. Allah mkarimu anasema basi muingizeni peponi, kanitii kwa dakika ya mwisho hii. Muda ukifika tuseme waadhana. Sasa Waislamu, kuna mja ataingizwa motoni. Akiingia motoni, sikilizeni vizuri, waliyadhu billah, mumjue Allah ni nani. Atakuta mbele yake kuna mlima wa shaba kwa makosa yake. Haya, njoo uadhini. Darsa yetu ya ukubwa wa Allah, na hizi ni darsa ambazo ni kila mmoja itakiwa darsa ya yakini aipate katika nafsi yake, aihofishe familia yake na jamaa zake, wamwogope Allah. Sababu ya madhambi mengi ni kuto kumwogopa Allah jalla jalal. Basi mtu akiingia motoni, Waislamu, la mwanzo kabisa atahitaji kinywaji, ataletewa usaha. Akitizama ile bakuli la usaha, ile nyama yake ya uso yote itadondokea mle. Moto unaunguza ala al-afida, utapanda mpaka katika nyoyo za watu. Kisha baada ya hapo, mbele yake mtu ataona kuna mlima wa shaba. Ule mlima wenyewe unaangamiza afadhali ya ule moto, lakini atapanda, pengine itapatikana nusra. Kupanda kwake ni miaka 70 ya kiakhira. Akifika kwenye kilele, anakuta kuna malaika wamebeba rungu, majini na binadamu wakikusanyika kulibeba, hata kulitingisha hawaliwezi. Atatandikwa na rungu lile, arudi tena mpaka motoni. Watu wakiwa katika hali ya dhiki na vyakula vigumu na vurugu na giza katika moto wa Jahannam, basi watu watahitaji nusra kwa Allah.
Wataanza kuita Allah. Wakiita Allah, ile sauti yao itatoka sauti ya mbwa na nguruwe kumuita jina la Allah. Allah atakuja kujibu, lakini ile sauti atakayoijibu itakuwa inaangamiza afadhali ya huo moto wenyewe. Mateso juu ya mateso. Huyu ni Allah. Hizi ni nguvu za Allah. Huu ni ubabe wa Allah. Huu ni utawala wa Allah. Yupo Abdul Malik, malaika anayechochea moto. Mkimuuliza jambo, mkimuita lile jina lake, mkimtuma ujumbe kwa Allah, tunataka tumuone Allah, tuongee na Allah, yani jibu lake anarudisha baada ya miaka 1000, na jibu lenyewe la kisirani kisirani kabisa. Na Allah atakuja kuwaona watu wa motoni. Watakapomuona Allah, ile kumuona kwake yale maono kuna kera akili zao afadhali ya ule moto wenyewe. Mpaka watu wakubwa watafanyia fujo wadogo, na watu watafanyiana maskhara. Ataambiwa yule Muislamu, wewe si ulikuwa unasema unaitwa Muhammad, unaitwa la, unasema la ilaha illallah. Hasa hiyo kutamka kwako la ilaha illallah imekusaidia nini na wote tupo motoni? Imani na thamani hata iwe nukta Waislamu. Baada ya Muislamu aliofanya dhambi zake nyingi kuungua, baada ya kuambiwa tu neno hilo, yeye peke yake kwa kutamka la ilaha illallah. Uislamu ni neema. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Ukikosa Uislamu umekufa ndugu yangu vibaya sana. Basi Muislamu ambaye amepigwa pingu, Muislamu ambaye yupo kwenye ngome ya chuma peke yake ataweza kutamka jina la Allah, atatamka sifa za Allah, ataanza ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Wenzio akijaribu inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, yeye anaanza ya Hannan. Anakuja Allah mwenyewe mpaka kwa Muislamu huyu, anasema unasemaje kiumbe wangu? Ambia ya Rabbi, kweli mimi nina vidhibiti vyote vya kutenda maasi. Tupu za wanawake zote nilizozifanya umenifedhehesha, zimebandikwa usoni mwangu zote hizi ya Rabbi. Nimekula dhulma, tumbo limekuwa kama majabali, alafu mimi mwenyewe mdogo, malaika wananicheka ya Rabbi. Tokea natokwa na roho, kile kishindo cha roho, hayatu barzakhia, mpaka leo nasikia maumivu ya roho, mpaka leo nipo katika shimo la moto ya Rabbi. Nimekula tunda la zakumu juzi motoni ya Rabbi, lina miba ni chungu, limetoa kila kitu sehemu yangu ya haja kubwa, utumbo wote wamefumuka ya Rabbi. Umenifanya mkubwa, jino langu moja motoni kama mlima Uhudi, lengo nipate kuteseka ya Rabbi. Alafu adhabu yako ulishawahi kusema la yamutu fiha wala yahya sanastajrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin ya Rabbi. Dhambi zote mimi nimestahiki. Lau kunna na'qil, lau kunna nasma' au na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir. Ya Rabbi, kweli nimepatikana, kweli nilikuwa mshenzi, fitna zilikuanza kwangu, majungu yalikuwa ya kwangu. Basi ya Rabbi, nachokuomba, sifa zangu mimi sina sifa ya kutolewa motoni, lakini nakuomba unifungue hizi pingu, unitoe kwenye hiki chuma, halafu usinitoe motoni ya Rabbi. Niungue, lakini nisimame pembezoni mwa shimo la moto, lakini niwe ndani, angalau niungue huku nikiwa narukaruka, angalau ukinifanyia hisani kuliko naungua hata kujikuna siwezi, nabandikwa tu, napigwa manyundo. Ya Rabbi, angalau niungue huku narukaruka ya Rabbi, ukiweza kunifanyia hili ya Rabbi, sikuombi jengine, na nikikuomba usije ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi. Allah anawaambia mfungueni Muislamu, mfungueni mja wangu. Anakaa pembeni kwenye moto, anaungua, analia, anaruka, lakini bado moto ndio ule ule.
Mwenyezi Mungu kwa nini kasifanya adhabu yake ni moto? Kwa sababu adhabu yoyote utalala. Unaweza ukaendeshwa kwenye gari mbio mbio ukaogopa, lakini baadaye ukalala. Unaweza ukawa hata ndani ya maji ukalala, lakini sehemu moja upati usingizi, ukanyage moto wewe ulale, umekuwa nani? Ndio maana Allah kafanya hiyo ni adhabu yake, na ni haramu. Hata nyoka ni haramu, yule nyoka kumwadhibu kwa moto ni haramu, labda baada ya kifo chake. Adhabu ya moto ni ya Allah. Sasa hachomwi moto nyoka, anachomwa binadamu, Sheikh, anachomwa binadamu. Mtume asema annaru aduwwu lakum fatfi'u nnar, mkilala zimeni moto, moto ni adui yenu. Tamaa mbaya Waislamu, tamaa mbaya. Kuna watu wana tamaa, nafsi hazina hofu ya Allah mpaka kwa akeze mitume. Siku hizo kuna zamani unapanda punda yule, baada ya kupanda yule punda basi anakupeleka na kile kigari. Sasa Mama Aisha siku hizo anapelekwa na kile kigari, Mtume kesha kufa, tabiina lakini si sahaba. Kaenda kwenye mwaliko, kaja akamshika mkewe Mtume kwenye kiuno chake, la haula wala quwwata. Aisha kama kapigwa na shoti, akasema nani kamshika mke wa Mtume? Nani kamshika mama yake? Insha Allah, Allah atamchoma moto hata awe sahaba. Wale mawalii wale. Dereva akabadilisha maneno, Aisha sema moto wa duniani Aisha we. Akaweka nia yake sawa, akatia nia moto wa duniani, asema inshallah Allah atamchoma moto. Ndo neno lishapokelewa hilo. Basi yule bwana alikufa kwa kifo cha moto, aliteseka sana na moto. Basi Waislamu tumalize, yule mja akifunguliwa anaungua, miaka inakatika, baadaye anaanza tena ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Allah anakuja, wasemaje? Mzee, ya Rabbi, umenifanyia hisani kubwa. Kwanza kukuita afu sauti inatoka, umenifungua kamba, naungua pembezoni mwa shimo la moto, lakini mambo ni yale yale. Ya Rabbi, nakuomba niungue tu mlangoni mwa moto hapo na usinitoe, nikikuita tena usije ya Rabbi. Anafunguliwa, anawekwa pembeni kwenye moto, anaumia, anaachwa, miaka inakwenda na adhabu yake inakwisha. Waislamu hawakai milele motoni. Anaungua, anateseka, baadaye anaanza tena ya Hannan ya Mannan ya Hannan. Anakuja Mwenyezi Mungu, unasemaje? Asema ya Rabbi, umenitoa katikati, umeniweka pembeni, tena mlangoni, na ninakuita unakuja, basi nitoe tu kabisa katika shimo la moto ya Rabbi, japokuwa sistahiki, ukinitoa ya Rabbi, hata nikikuita kwa dua gani usije tena ya Rabbi. Mja anatolewa, ana vidonda vinamuuma mwili mzima, anateseka, ana njaa tokea afya hajawahi kula, mwili una majeraha na marungu ya motoni, waliyadhu billah. Moto hatuwezi Waislamu, tumwogopeni Allah. Anaona hii too much, anaanza tena ya Hannan ya Mannan. Anakuja Mwenyezi Mungu, unasemaje? Asema ya Rabbi, nirudishe tu hali ya kawaida kama duniani, nsiumwe nsiwe vitu, niondoshee hii fedheha. Kila anayepita ananitizama ananicheka, huyu ndo alikuwa mheshimiwa huyu, ndo shehe mwenyewe alikuwa hivi huyu, naomba unifutie haya yote.